Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo sasa, watukufu Islam, Bibi Amina wakati ule aghlaqat babiha, amefunga milango yake, wahajarat ila almadina, na akaondoka yeye Bibi Amina akaondoka na kuna binti mmoja anaitwa Thuwaibat al-Aslamia, akaondoka na babu yake Mtume ambaye ni Abdul Muttalib pamoja na Mtume mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa watu wanne katika safari hiyo ya kuelekea zao Madina kulizuru kaburi la baba yake Mtume. Na kweli wamefika zao Madina. Walipofika zao Madina, ala kulli hal, wakalizuru kaburi la baba yake Mtume. Wakati wanarudi sasa, fa asabat Amina marada, Bibi Amina akapata maradhi, na walikuwa washafika katika mji mmoja uko baina Makkah wal Madina, mji ulikuwa unaitwa Abiwaa. Pale Bibi Amina akaumwa mno na akajua hasa hafiki Makka, akamwita Bibi Thuwaiba al-Aslamia, akamwambia ya Thuwaiba, ewe Thuwaiba, khudhi bini hadha, mchukue mtoto wangu huyu, warabbaitihi, na umlee wewe, mlee bikhuluqin hasanin wa adabin jamil, kwa tabia na nidhamu na heshima kubwa. Inni la ashukku anna bini hadha lahu sha'ni min ba'd, mimi nina tamaa kubwa mtoto wangu huyu ana jambo kubwa baadaye litakuja kutokea. Fandhuri ilayhi waqumi indahu wakuni maa, mtizame, simama mbele yake, kuwa pamoja naye. Na kweli famatat Amina, akazikwa Bibi Amina, wadufinat Abiwaa, akazikwa pale pale Abwaa. Kwa hiyo Mtume akamkosa mama yake, amemkosa baba yake, hajazaliwa, anakuja kumkosa tena mama yake mzazi akiwa na umri wa miaka 4 katika riwaya 6. Basi Mtume akaondoka na kwenda kuishi na babu yake katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo Mtume akaishi na babu yake. Wa kana Abdul Muttalib yuhibbuhu mahabbatan jamma, Abdul Muttalib alikuwa anampenda mno. Ona haya mapenzi ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kana lahu kursiyul wilaya, alikuwa na kiti cha uongozi, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni rais wa Makka kwa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa na kiti cha kuongoza. Kana la ya'muru ahadan min auladihi an yajlisahu, alikuwa anachukia mno kumwona mtoto wake yoyote anakwenda kukaa katika kiti kile. Akimwona mwanawe anamkaribia, anamgomba. Walakinna idha jalasa Muhammadan yuhibbuhu wa yarda bihi an yajlisahu, ilikuwa akikaa Mtume katika kile kiti cha Abdul Muttalib, akikaa Mtume basi Abdul Muttalib automatically huwa anapenda na anaridhika katika nafsi yake. Alafu anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mwanangu atakuja kuwa na mambo huyu baadaye, lazima atakuja kuwa na mambo. Ikawa anaendelea kuishi naye mpaka imefika steji Abdul Muttalib utu uzima umemchukua, naye akaelekea katika mauti. Wakati yuko katika njia kuelekea kifo, akamwita Abu Talib. Abu Talib ndiye aliyehodhi madaraka baada ya Abdul Muttalib, yani urais ule umekwenda kwa Abu Talib baada ya Abdul Muttalib. Abu Talib ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni ammi yake Mtume. Akamwambia, ya Abu Talib, khudh hadha Muhammad faj'alhu min auladik, mchukue huyu Muhammad na umfanye katika watoto wako. Wallahi inni uhibbuhu hubban kabira, mimi nampenda mapenzi makubwa. Wa arjuka an tuhibbuhu aidan, na nakuomba umpende na yeye vile vile kama unavyowapenda watoto wako. La yakunanna libni hadha lahu sha'n, Na tamaa kubwa na mtoto wangu huyu atakuja kuwa na mambo baadaye. Akafa Abdul Muttalib, akazikwa. Hapo ndipo Abu Talib akachukua dhimamu ya kumlea mtume. Na kweli Abdul Muttalib kama Abu Talib kama alivyopewa wasia na babake, basi akawa anampenda sana mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka wanachuoni wanatusifu au wanamsifu, anasema wakana yuhibbuhu akthara min auladihi wa malihi, alikuwa anampenda mtume zaidi kuliko hata watoto wake na mali yake. Abu Talib anampenda mtume kuliko hata watoto wake, watoto wake kina Jaafar, kina Ali ibn Abi Talib, watoto wake Abu Talib kina Fatima wa Ahlul Majar. Basi na Uqayl, Uqayl ni mtoto wa mwisho wa Abu Talib. Abu Talib alikuwa ni kathirul iyal, ana watoto wengi sana, qalilul mal, lakini mali yake ni kidogo, hana pesa, na mzigo kapewa mwingine, mlee na huyu watoto wako na huyu pia umlee. Lakini ona ajabu ilikuwa inatokea. Abu Talib kana idha ata bit-ta'am li auladihi yushariku ma'ahu Muhammad au ma'ahu Muhammad. Alikuwa Abu Talib anachukua chakula na kipeleka kwa watoto wake, alafu anashiriki mtume katika chakula kile, wanakula pamoja. Kwa hiyo yut'imuna ma'a rasuli, wanakula pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona ajabu sasa ilikuwa imetokezea hapa. Anasema fa idha akalu ma'a Muhammad, wakila na mtume, yashbauna, wanainuka pale wameshiba, wanatoka pale wame wa idha lam yakuluna bi Muhammadin yatuna abahum wa yaquluna ya abana ju'na, wakiwa hawajala na mtume wanaenda kwa baba yao, baba tuna njaa, hatujashiba, hatujashiba. Ndo akabaini Abu Talib ya kwamba hawa watoto wangu wakila na Muhammad wanashiba, lakini wakila peke yao hawashibi. Basi ilikuwa kila chakula anapokeka kwa watoto wake, na mtume sharti ale pamoja na watoto wa Abu Talib. Basi wanakula mara moja na imetosha. Subhanallah, ilikuwa na baraka na sharafu kubwa, lakini mwenyewe mtume hajijui haya yote yanayoendelea, hatambui. Amelelewa na ami yake huyu muda mwingi sana, mpaka ilifika stage mtume yuko kwenye umri wa miaka 12, yar'a al-ghanam, mtume anachunga mbuzi, anatoka na mbuzi wake anakwenda zao mpaka katika wadi au shiabi Makka, kwenye mabonde huko majangwa ya Makka, anakaa huko tulu laila hatta yataala nar, usiku au mchana mzima mpaka usiku tena unataka kuingia, ndo anarudi na wale kondoo mbuzi, anakwenda kuwapeleka kwa bwana wake, anapewa pesa mbili tatu, mtume anaichukua anakwenda kumpelekea ammi yake Abu Talib, nimepata hii leo katika mahangaiko yangu. Asomeshwe na nani? Hana mtu wa kumsomesha mtume. Alikuwa nabiyul ummi, amekuwa mtume hajui kuandika, hajui kusoma, hivyo vitu vyote hatambui ndo kitu gani. Yeye sio kama watoto wametoka kwenye royal family wakafundishwe hati, wakafundishwe mantiki, wakafundishwe, lakini mtume amekuwa ahsanu bil maqal kuliko wote katika mazungumzo. Yeye ndo alofaulu kushinda wote. Alikuwa hodari wa kuzungumza, maneno yake ilikuwa mujazul maana, asema mujazul mabna a'dhamul mabna. Ilikuwa neno la mtume dogo lakini lina maana pana. Alikuwa ni fasaha sana kuzungumza kuliko wote. Neno dogo lakini lina maana kubwa. Wakati mwingine mpaka anamuuliza mtume, ma maana hadhihi alkalma, hichi kilma kina maana gani? Mtume anakifafanua. Kafaulu katika uzungumzaji, lakini Allah ndiye aliyemwandaa kwa haya, kampa na kambashiria kwa kuwa ni mtume wake tu, alafu ni kipenzi cha Allah. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa bado anaendelea kufanya zile shughuli na tena na kuendelea na tena shughuli zile, mpaka siku hiyo ikaja ikatangazwa biashara kwenda kufanya katika ardhi ya Habasha. Wakati wa Abu Talib ni kijana bado, nguvu anazo katika ardhi ya Syria, Sham. Kwa hiyo Abu Talib bado nguvu anazo, alipewa biashara na mmoja miongoni mwa matajiri wa Makka aende kuuza, kwa sababu matajiri wao hawendi, wanatafuta tu vijana, wanatafuta watu, wanawapa bidhaa zao, nendeni Syria, Sham, kauzeni pato mnalolipata, tunakuja tunagawana. Kwa hiyo utapata kidogo na mimi nitapata kidogo, na hii ndivyo walivyokuwa wakifanya. Ala kulli hal, Hilo likadumu na likawa. Wakatoka siku hiyo Abu Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na msafara kuelekea zao katika ardhi ya Habasha, Syria au Sham. Na hii wanasema wanachuoni, Abu Talib alimkataza Mtume kwenda. Mtume anamwambia ammi yake, ya Abu Talib, ya ammi, uridu an akuna ma'aka fi hadha safar, nataka kuwa na wewe katika hii safari. Abu Talib akamwambia Muhammad, innaka saghir, wewe ni mdogo bado, la tastati'u an tatiqahu, huwezi kuihimili safari hii na mikekekeke yake iliyokuwemo ndani ya safari. Anamwambia la ya ammi, uridu an usaiduk, mimi nataka usaidak, nataka nikusaidie mizigo hii na kila kitu, nataka nikusaidie. Mtume alikuwa na adab na karam, anajua namna ya kuishi na wazee wake, sio mathalani ya vijana wa leo hawatambui kuishi na wazee. Mzee anaweza akapita na mzigo pale wala asimjali, asimthamini kwa lolote. Anaweza akarudi na vitu ndani wala asipokee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala bado hajawa mtume, hatambui hayo, lakini bado alikuwa anathamini, anajali, huyu ni mkubwa wangu mimi, anataka msaada wangu, naye alikuwa anajitolea. Hakuna mtoto yoyote wa Abu Talib alikwenda, baba nataka niende na wewe katika safari, hakuna. Lakini Mtume ametoka namwambia, nataka nikusaidie mizigo yako safari. Miaka 12 tu. Ammi yake akamwambia sawa, tutaenda. Wakatoka Mtume pamoja na Abu Talib na waliokwenda katika safari. Safari ilikuwa ni refu sana. Wanakwenda zao katika ardhi ya Habash, wanakwenda katika ardhi ya Sham. Wakiwa wanakwenda huko, kuna mchungaji mmoja anaitwa Bahira. Walikuwa wanakatiza katika mji mmoja unaitwa Basra. Basra ipo Iraq, tayari washaingia zao katika jiji la Iraq. Sasa wanapita zao pale Basra, fawajadu rajulan qad jalasa tahta ash-shajara au tahta dhilli ash-shajara, wakamkuta mtu amekaa chini ya kivuli cha mti. Huyu bwana Bahira alisimama kuangalia ule msafara, fawajada anna min bainihim ghulam, akapata katika msafara ule kuna kijana mdogo, wa min fawqiha ghamamatun tadhilluhu indama ishtaddat harri ash-shams. Anasema wakati anatizama juu ya yule kijana mdogo kuna kiwingu kinatembea, ghamama, kiwingu kinatembea. Kila jua linapokuwa kali, basi kile kiwingu kinachomoza, na jua linapokuwa hafifu makali yake, basi na kile kiwingu kinafanya kupotea. Kiwingu hichi kimeishi na Mtume mpaka ameingia kaburini. Miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat alghamama tadhilluhu indama ishtaddat harri ash-shamsi tulu hayati au tula hayati, maisha yake yote kiwingu hicho kilikuwepo juu ya kichwa chake. Anapendwa na Allah. Allah atakubali kumpa joto, kumpa dhiki, kumpa jua kama hili. Ma sha'ara Rasulullah min ad-daw abadan, Mtume hakuhisi lile joto lile, halikumhisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda joto la vita na joto la kutolewa roho ndiko alipopata na joto, lakini jua kali halikumpata. Basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipokaribia kwa yule bwana anaitwa Bahira, Bahira akamwambia taalau anzilu ila baiti, teremkeni nyumbani kwangu, njoni. Wale wote wakaja mpaka katika nyumba ya Bahira wakaingia. Leo nataka nikukaribisheni karamu. Wakaingia ndani, wakakaribishwa karamu pale. Sasa Bahira anatizama vizuri katika wale, mbona yule mtoto simuoni? Watu shaingia ndani, lakini yule mwana aliyemkusudia, maana wito huu hasa ni kwa sababu ya yule mwana, lakini ndo hamuoni. Akatoka nje, anamkuta yuko baina ya mizigo, kaekwa Mtume kwenye mizigo yale ngamia, mizigo yale yaliyobebeshwa bebeshwa. Basi naye Mtume kakaa kitako pale, hana hata habari ya yeyote. Bahira akamwendea akamwambia, taali ya ghulam, njoo. Ibnu man ant, we mtoto wa nani?
Akasema ana ibnu Abdillah, mimi mtoto wa Abdullah. Akamgeuza katika mgongo wake. Alipomgeuza mgongoni mwake pale, akamwambia uqsimu billata wal uzza man ant, naapa kwa Lata na Uzza. Bahira anasema neno haya, naapa kwa Lata na Uzza, niambie wewe nani? Mtume akamwambia maneno haya, wallahi la tuqsimu alayya billata wal uzza, kwanza usiniapie mimi dhidi ya Lata na Uzza. Ma akrahu shay fi dunya bughdahuma, sikuwahi kuchukia kitu katika dunia kama nilivyochukia ayo masanamu. Usiniapie kwa Lata na Uzza. Ndio Bahira akatizama mgongoni pale, akaiona ile alama yenye kuthibitisha. Bahira ni mchungaji, wachungaji wa Kinasara, kwa hiyo anatambua naye habari za Mtume. Akaiona ile alama, akamchukua, akaingia naye mpaka ndani katika nyumba yake kule alikuwa alika wageni. Akauliza, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema, huwa ibni, huyo ni mtoto wangu mimi huyo. Akamwambia, kadhabt, muongo. La yakuna, anasema la yakunanna abu hadha at-tifl qad mat, mtoto huyu babake lazima atakuwa amekufa. Akamwambia, naam, huwa ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu. Akamwambia, njoo, la tadkhul ma'ahu fi Sham, usiingie naye Sham huyu mwana, rudi naye Makka. Fa in arafu ahla Sham, fa in arafuhu ahla Sham, wakimjua huyu mtoto watu wa Sham, yaktulunahu, watamuua. Kaanni araftuhu, kama mimi nilivyomtambua, basi watu wa Sham wakimjua watamuua. Rudi pamoja naye Makka. Mtume hakubahatika kuingia Sham, yeye na ammi yake, na ammi yake kwa kuwa alikuwa analihofia hilo, kakabidhi mizigo yake kwa mtu mwingine, kaenda naye Makka, hakuingia tena Sham, kwa sababu Mtume wa fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, kuna alama huko nyuma, kila mtu alikuwa anamtambua Mtume kwa alama hiyo, mpaka masahaba wake walikuwa wakiheshimu alama hiyo. Mpaka siku moja Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa amepandishwa juu, kuna sehemu apande juu, hafiki, basi Mtume kaeka mgongo wangu, anamwambia irkab ala dhahri, panda mgongoni mwangu. Sayyidina Ali akapanda, lakini akawa ameinua mguu mmoja. Mtume akamwambia limadha waqafta bi ihda min rijlai, mbona umesimama kwa mguu mmoja? Anamwambia Rasulullah, hadhihi alama, alamatu dalilu nubuwa, kuna alama hapa, dalili ya utume, sitaki kuikanyaga. La uhibbu an ud'a rijli fawqa, sipendi kuweka mimi mguu wangu juu yake. Mtume akamwambia la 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 la, weka mguu wako, weka mguu wako. Akamwekea mguu wake. Walikuwa wanaheshimu alama ile masahaba waliopita, ilikuwa ni dalili nubuwa tu yenye kuthibitisha utume wake. Watukufu Islam, habari hii tuikwamishe hapa biidhnillahi taala. Allah akipenda, Ijumaa inayofuata tutakuja tutaisimulia habari hii ya mtume wetu Muhammad baada ya kurudi Makka. Je, kulijiri kitu gani na aliendelea na maisha gani? Hayo yote kuyapata, basi tuhudhurieni katika jalsa zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.